وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunarejea tena katika kitabu Ahkamu Janaiz, na katika milango yake 15 aliyoiandika mwandikaji wa kitabu Al-Sheikh Al-Marhum Muhammad Nasruddin Al-Albani, milango 15 ya kitabu hii pamoja na mambo yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi. Sisi tulifika mpaka kwenye mlango wa 12, hamlul janazati wattiba'uha, kuhusu habari ya kubeba jeneza na kufuata jeneza.
Sasa tunaendelea katika ukurasa nambari 70 huo, na tunaondokea kwenye nukta nambari 47.
Kwa wale wenye vitabu, mlango wa 12, hamlul janaza wattiba'uha, kuhusu sheria ya kubeba jeneza na kulifuata jeneza. Kila kitu katika Uislamu hakikuachwa ovyo, ila kimewekewa sheria, hata kubeba jeneza vile vile. Kwa hivyo ili kuondosha mushkili huo kwamba mtu labda aone mambo hayo Mtume Abubakar Siddiq kayafanya wakati gani usiku, hayo mambo yanayomkinika kabisa, kwa sababu hadithi haikutaja kabisa ni wakati gani Mtume aliwauliza watu masuala hayo, ile inakadiriwa tu. Wengine wanasema baada ya sala asubuhi, wengine wanasema baada ya sala ya dhuhuri, lakini mtu asijitaabishe akili yake kuona atayafanya saa ngapi mambo hayo. Huenda mtu akajiuliza ikiwa ni alfajiri, huenda akapata mawazo haya, wakati gani huyu amemkagua mgonjwa kabla alfajiri? Wakati gani amemkagua mgonjwa kabla ya alfajiri? Na ilhali akikumbuka kwenye Qur'ani anaona kuna nyakati ambazo haifai mtu kumtembelea mtu, kumgongea mtu, na katika nyakati hizo wa min qabli salati alfajiri. Jawabu ni kwamba inawezekana kabisa mtu kumkagua mgonjwa kabla alfajiri. Si lazima amgongee hodi mtu nyumbani kwake mlango. Yategemea huyo mgonjwa ni mgonjwa aina gani kwa huyo mkaguzi. Yaweza kuwa ni ndugu yake na yeye ndo alolala naye ama pale hospitali au hapo nyumbani. Sasa kumkagua tayari yeye mgonjwa anaye, kishamkagua anamuuguza ati. Mgonjwa huyo inaweza kuwa ni baba yake, ndugu yake, nani wake, na si lazima ende akapige mlango hodi. Hata mtu apate mawazo kama haya, vipi itakuwa Mtume mambo hayo awaulize watu baada ya sala alfajiri? Kisha anapata mtu mawazo mengine vile vile, wakati gani mtu ataweza kumpa maskini chakula wakati huo hata alfajiri iwe kishafanya hayo yeye? Naam, hilo linawezekana sana, lawezekana sana hilo. Pengine hapo hapo alipomkagua mgonjwa, kwa hakika amemlisha chakula kwa pesa zake mwenyewe, amemhangaikia, na pengine alipokuwa njiani anakwenda msikitini tayari hutokezea wakati chungu nzima, wakati mwingi zama za Mtume kuna maskini za Mungu wako njiani bwana, wanataka msaada kabla mtu hajaingia msikitini, na mtu alichonacho pale kati ya mkono mfukoni katoa chochote kamtasadakia mtu. Kwa hivyo mtu asijakapata mawazo kama hayo akaona itakuwaje mambo haya ayafanye usiku huo.
Na pia anapata mtu suala, nani miongoni mwenu mtume kauliza alioshuhudia jeneza? Sasa kama anaona mtume kauliza haya kabla baada ya alfajiri, haya usiku huo jeneza gani kalihudhuria yeye? Hayo yote yanayumkinika bwana. Kuna maiti ambazo haziwezi kulazwa, ni dharura, lazima zizikwe usiku usiku, au itakuwa hatari. Maiti imetafutwa siku mbili tatu, ikionekana imeokotwa baharini, haiwezi kuwekwa abadan pale pale. Baada ya kuokotwa inanyumburuka, ukimgusa ngozi hiyo ngozi inatoka. Maiti kama hii inabidi izikwe usiku usiku, pengine kabahatika ya kumzika maiti usiku huo, ni kitu cha dharura, jaiz. Kwa hivyo ili kuondosha mushkeli huo kwamba mtu labda aone mambo hayo Abubakar Siddiq kayafanya wakati gani usiku, hayo mambo yanayomkinika kabisa, kwa sababu hadithi haikutaja kabisa ni wakati gani mtume aliwauliza watu masuala hayo, ila inakadiriwa tu. Wengine wanasema baada ya sala asubuhi, wengine wanasema baada ya sala ya dhuhuri, lakini mtu asijitaabishe akili yake kuona atayafanya saa ngapi mambo hayo. Sasa tunaendelea katika kurasa nambari 70 huo, na tunaondokea kwenye nukta nambari 47.
Kwa wale wenye vitabu, mlango wa 12, hamlul janaza wattibauha, kuhusu sheria ya kubeba jeneza na kulifuata jeneza. Kila kitu katika Uislamu hakikuachwa ovyo, ila kimewekewa sheria, hata kubeba jeneza vile vile.
Katika mambo ya kuchukua jeneza na kufuata jeneza, wala yajuzu an tutbaa aljanaizu, na wala haifai kufuatwa majeneza ya Waislamu bima yukhalifu sharia, kwa jambo lolote linalokwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Kwani kufuata jeneza si kama ni mchezo au pumbao au ni jambo la mila, bali ni katika jambo la dini. Wanaofuata jeneza wanafanya ibada, na ndiyo maana wakawekewa malipo kama vile qiratani, wapate thawabu mfano wa qiratani kama tulivyoona katika hadithi zilizopita nyuma. Kwa hivyo ina maana kwenda mazikoni ni ibada, na ibada yoyote haikubaliwi mpaka iwe imefuatana na sheria. Binafsi ya kwenda na jeneza vile vile kuna sheria maalum katika Uislamu. Kwa hivyo la yajuzu, haifai an tutbaa aljanaizu, kufuatwa majeneza ya Kiislamu bima yukhalifu, kwa jambo lolote linalokwenda kinyume asharia na sheria. Waqad jaa an-nassu fiha, na kwa hakika yamekuja maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu kama ni dondoo rasmi za kutegemewa kuhusiana na jambo hili. Imekuja dondoo hizo ala amraini, zikataja juu ya mambo mawili. La kwanza lililokatazwa, rafu sauti bilbukai, ni kunyanyua sauti kwa kilio chochote kile wakati wa kwenda na jeneza. Kama atakuwa analia mtu kwa tafakuri ya mauti aliyonayo na kumfikiria sana yule mwenzake ambao sasa anamshindikiza, basi machozi yakitoka, Mtume kasema kwamba hiyo ni rehma au huruma ambayo Mwenyezi Mungu humjaalia yoyote katika mja wake amtakaye. Wakati alipoulizwa kuhusu yeye kumtoka machozi wakati alipokufa mwanawe Ibrahim, alijibu hoja hii akasema hii ni rehma ambayo Mwenyezi Mungu humpa mja wake amtakaye. Kilichokatazwa hapa ni kuinua sauti kwa hicho kilio au maombolezo yote. Kama machozi yanatoka tu, hilo jambo halina lawama kwa mwenye kutoka machozi hayo. Lawama ataipata na dhambi atazipata akiinua sauti yake sasa kwa hicho kilio. La pili lilokuja katika maneno ya Mtume, wattibauha bilbukhuri, na kulifuata hilo jeneza kwa chetezo ambacho ndani yake mna moto au moshi unafuka na ubani ukatiwa, ikawa watu wanakwenda na jeneza na moto uko mbele. Wadhalika fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na hayo yamekuja katika tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema, la tutba'u aljanazatu, lisifuatwe jeneza la Kiislamu bisautin, kwa sauti yoyote. Imekuja kwa tanwini, bisautin, sauti yoyote ile.
Sio sauti ya mazungumzo ya kidunia tu, hata sauti ya kumtaja Mwenyezi Mungu inshallah isinyanyuliwe pale. Haifai hata sauti ya dhikri wakati wa kwenda jeneza, Mtume kakataza jambo hilo. Wala wasitie watu maneno ya kusema hapa sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kuwanyamazisha watu, maana tukikaa kimya watu wanazungumza. Lojiki hii haifai chochote pale hapa, kwani panapoinuliwa hizo dhikri watu ndio itawazuia kuzungumza, si ndio unaanzisha zogo zaidi hivyo? Lazima watu waliokuwa hawajali mambo ya kidini watazungumza tu, mazikoni watazungumza tu. Kama watakuwakataza, wakataze kwa hadithi za Mtume, wakataze kwa maneno ya Mtume, kwamba akasema Mtume, la tutba'u aljanazatu bisautin wala narin. Hapa jamani, si pahala pa mazungumzo, tubaki kimya, tufikirie mwenzetu, tuwafikirie mauti. Kama watakukataza, sio na wewe kuinua sauti, sauti ndio ishakatazwa. Kwa hivyo haliwezi kuwa ni suluhisho jambo hilo. Suluhisho ni kutumia pale mawaidha, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kama mtu atakuzuia uovu ule pale. Tutayaona maneno ya kina Imamu Nawawi wanapozungumza habari ya kutoa dhikri yoyote kwenye kwenda na jeneza. Lakini kwanza hadithi tuliyosoma sasa hivi, akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daudi wa Ahmad min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira. Wa fi sanadihi, na katika mategemezi yake, man lam yusamma, kuna mtu ambaye hakutajwa jina lake. Inaweza hadithi ikaonekana kwamba ina kasoro kidogo ya udhaifu, kwa kuwa ndani yake katika wapokezi wake kuna mtu ambaye hakutajwa jina lake. Anasema Albani, lakinahu yataqawwa, lakini hata hivyo inapata nguvu bishawahidihi, kutokana na ushahidi mwingi wa hadithi hii almarfua. Kuna hadithi nyingine zilizonyanyuliwa mpaka kwa Mtume zinatilia nguvu hadithi hii, nazo zimesema kama hadithi hii. Wa baadhi al-athari, na kuna baadhi ya athari zilizopatikana katika maneno ya masahaba wa Mtume yenye kulingana na hadithi hii. Athari hizo almawqufa, kwenye maneno yaliyoanzia kwa sahaba hapo. Ama shawahidu, ama kwa upande wa ushahidi, ushahidi wa kwanza, an Jabirin an nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdullah anasimulia kutoka kwa Mtume, annahu, kwamba yeye Mtume, naha, amekataza, an yutbaa almayit, kufuatwa maiti au kumfuatia maiti, sautun, sauti yoyote, au narun, au moto kuwaka katika jeneza, yani mbele pale. Qala al-Haythami, akasema Haythami, hadithi hii rawahu Abu Ya'la, amesimulia Abu Ya'la, wa fihi, na ndani yake hadithi hii, man la dhikra lahu, kuna yule ambaye hakuna maneno yoyote yaliyotajwa kuhusu yeye sifa zake katika watu wa hadithi. Hiyo dalili ya kwanza yenye kutia nguvu hadithi tuliyosoma ya mwanzo. Ya pili, wa an Ibn Umar qal, na kutokana na Abdullah ibn Umar amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an tutbaa janazatun, kufuatwa jeneza la Kiislamu, maaha ranatun, na pamoja na jeneza hilo kuna sauti yoyote imeinuka juu. Rana bimaana sautun, raninun, sauti hiyo kama itakuwa ya kilio, au sauti hiyo kama itakuwa ya mazungumzo, au sauti hiyo kama itakuwa ni ya dhikri, basi Mtume ameikataza sauti yoyote. Litakiwalo pale ni kwenda kimya kimya, na sio kutumia akili kwamba tukitoa dhikri hapa tuwanyamazisha watu ambao wanazungumza. Haiwi hivyo, itakuwa ni kuongeza uovu juu ya uovu. Hadithi hii akhrajahu Ibn Majah, ameitoa Ibn Majah wa Ahmad min tariqaini, katika njia mbili, an Mujahidin, kutokana na Mujahid, anhu, ambaye kapata kutokana na sahaba huyo huyo Ibn Umar. Wa huwa hasanun, na hadithi ni nzuri katika mategemezi, bimajmu'i tariqaini, kwa zote njia zake mbili mategemezi yake ni mazuri. Kwa hivyo ile tuliyoitamka mwanzo inapata nguvu katika hadithi kama hizi. Ya tatu, wa an Abi Musa, na kutoka kwa Abi Musa, fi nahyi an ittiba'i almayyit bimajmarin, Yeye amesema kuna katazo la kumfuata maiti wa Kiislamu bimajmarin, kwa mafukizo ya namna yote yale kufukafuka moshi. Waqad taqaddama lafdhuhu, ama hii limetangulia tamko lake fil mas'alati athani ashara, katika masala nambari 12 faqrat ba'un, katika kifungu cha B kwenye sahifa ya 8 ya kitabu hichi hichi. Mtu akifungua kifungu cha B ukurasa wa 8 nambari 12 ataona hadithi hiyo, tamko lake limekuja waziwazi. Kwa upande wa hadithi, hadithi ni hizo zimekuja. Na katika upande wa athari, athari maana yake ni maneno ya masahaba. Wa amma al-atharu, na ama kwa upande wa athari kwa masahaba, fa an Amr ibn al-As, basi kutoka kwa Amr ibn al-As annahu qala fi wasiyatihi, Amr ibn al-As kabla ya kufa kwake alisema katika wasia wake, alisema fa idha ana mitu, jamani mimi nitakapokufa, fala tusibni, asifuatane na mimi kwenda kuzikwa kwangu, naihatun, mwanamke yoyote mwenye kuomboleza, wala narun, wala moto usinifuate mimi. Kwa hivyo sauti pale, japokuwa kamtaja mwanamke, kwani wao aghlabu ndio wanakuwa waombolezaji, basi lakini kakusudia sauti yoyote isinifuate mimi katika jeneza langu, na moto vile vile usinifuate mimi. Hayo ni mambo ya kikafiri, Waislamu hawana mambo hayo. Akhrajahu Muslim, hadithi ameitoa Muslim wa Ahmad na Ahmad vile vile. Lakini makafiri kwa hakika wanaonekana kama kwamba wamefaidi sana wanapokwenda na majeneza yao kwa nyimbo na kasida zao za Injili zile, na kupiga viatu na kupiga makofi, au wakati mwingine kutumia mazumari, matarumbeta. Wanaonekana kama wamefaidi sana, lakini katika Uislamu jambo hili halipo, na likifanywa hakuna anaofuatwa mwingine isipokuwa anafuatwa kafiri tu basi. Ni vitendo vya kikafiri kwenda na jeneza kwa sauti yoyote ile. Athari nyingine ya pili, wa an Abi Huraira, tumemuona huyo Amr bin al-As amehusia hivyo, na kutoka kwa Abu Huraira annahu qala hina hadarahu al-maut, Abu Huraira alisema wakati alipomhudhuria mauti, naye ni sahaba wa Mtume huyo aliyochukua hadithi nyingi sana kwa Mtume. Yalipomhudhuria mauti alisema Abu Huraira, la tadribu alayya fustatan, msinijengee mimi hema lolote lile. Kuna baadhi ya watu katika baadhi ya miji wanapokwenda na majeneza huyawekea hema hivi juu yake, ikawa kuna watu wamekamata hema lile kwa mikono, kama vile watu wanavyokamata maslogan wanapokuwa katika mihadhara yao mbalimbali. Wanakwenda huku wamekamata hema ili kumfunika maiti yule, kulifunika jeneza lake. Akakataza Abu Huraira, msinifate, la tadribu alayya fustatan, msinipigie mimi hema juu yangu, wala tattabi'uni bimajmarin, na wala msinifate mimi kwa mafukizo yoyote yale, ikiwa makaa au moto wa namna yoyote ule. Wa fi riwayatin binarin, na katika masimulizi mengine imekuja badili ya bimajmarin, amesema wala tattabi'uni binarin, msinifuate mimi nitakapoondoka duniani kwa moto wa namna yote ile. Hadithi hii rawahu Ahmad, ameisimulia Ahmad wa ghairuhu, na wengineo, bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, kama yaati ba'da mas'alatin, kama itavyokuja habari hii baada ya kumalizika masala haya itakuja. Alhadithu thani, katika hadithi ya pili. Sasa tunaingia kwenye hiyo nukta ambayo ni nambari 48. Sasa nukta nambari 48 anasema wayalhaqu bidhalika, na inakutana na jambo hilo la kunyanyua sauti au katika mambo ambayo hayafai kufanywa yaliyokwenda kinyume na mambo ya sheria kwenda na jeneza. Wayalhaqu bidhalika, yanakutana na jambo hilo rafu sauti dhikri, rafu sauti bidhikri, kuinyanyua sauti kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kama tunavyoona katika maziko yetu mara nyingi tunapokwenda, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hakadha. Hukumu hiyo inaingia moja kwa moja katika yale ambayo Mtume ameyakataza hayafai katika kwenda jeneza, ni katika jambo ambalo yukhalifu sharia, limekwenda kinyume na sheria. Sheria ya kwenda na jeneza ni kwenda kimya.
Sauti ikiinuliwa hata kama ni dhikri, basi limeingia jambo hilo katika mambo ambayo yamekwenda kinyume na sheria. Wayalhaqu bidhalika, na inakutana na hukumu hiyo, rafu sauti bidhikri, kuinyanyua sauti kwa dhikri, amama aljanazati, mbele ya jeneza. Kwa nini ikawa inaingia jambo hilo kwamba limekwenda kinyume na sheria? Li'annahu bid'atun, anasema Albani, kwa sababu kuinua dhikri pale wakati na jeneza ni uzushi, haujapatikana wakati wa mtume mwenyewe, wala haujapatikana wakati wa masahaba wake, haujapatikana wakati wa matabiina, wala haujapatikana wakati wa maimamu. Ni katika mambo ambayo yamezushwa katika zama za karibuni tu. Waliqauli Qais ibn Ubad, dalili ya pili ni kauli ya Qais ibn Ubad, anasema hivi: kana ashabu nabii, walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yakrahuna, wanachukia sana, rafaa sauti, jambo la kuinua sauti, inda aljanaizi, mbele ya jeneza, ikiwa udhi mno masahaba wa mtume wakimsikia mtu kainua sauti yoyote ile wanakasirika mara moja, wanamvamia, wanamwambia hapa pahala si pahala pa kuinuliwa sauti, hapa ukae kimya tu. Maneno hayo ya Qais ibn Ubad akhrajahu al-Baihaqi, hadithi yake ameitoa Baihaqi, tena bisanadin rijaluhu thiqatun, kwa mategemezi ambayo watu wake ni watu madhubuti, hawana wasiwasi. Walianna fihi, na imekuwa ni katazo likatazo hilo kwa sababu ndani yake kuinua sauti huko tashabbuhan bin nasara, imekuwa ni kujishabihisha na Wakristu wanapokwenda katika majeneza yao. Fa innahum, kwani wao manasara, yarfauna aswatahum, ndio waliopatikana kuinua sauti zao, bishai'in min anajilihim, kwa chochote katika kasida zao za Injili, yaani kwaya zao lazima wende na kwaya huku wanakwenda na jeneza. Waislamu wakaona hawa wamefaidi sana hawa, na wao wakaona kwamba tusishindwe na hawa, na sisi tutafute cha kupeleka vile vile jeneza yetu, tutie maneno yote yale. Kwa hivyo wametia watu mambo hayo ya dhikri, na ikikosekana wakati wa dhikri, dhikri inakuwa haistawi pale kwa jeneza mpaka uwepo mdundo, yaani dhikri ile iwe inakwenda kwa sawasawa, mkwanguro wa vifua uende sawasawa. Na kama utakosekana chochote cha kupigwa, makofi hayapigwi. Binafsi ya jeneza lile, mara nyingi tumeshuhudia watu wa dhikiri wanalipiga ngoma jeneza ili kuweka rhythm ya dhikri yao ile sawasawa. Jeneza maiti yumo ndani ndo inakuwa ngoma yenyewe ya kupigiwa. Yalaiti wangelimsikia maiti yule aliyomo ndani ya jeneza lile, nini anasema, msononeko gani anaopata kwa maudhi yale anayoyapata watu wanampeleka yeye kwa jambo ambalo limekwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Lakini wapi, kauli yake hata akiisema haisikilikani kwa watu wa dunia huku. Na mara nyingi bwana, mtu huwa anafanyiwa baada ya kifo chake vile alivyoishi duniani, yategemea yeye ni mtu aina gani, na watu watamfanyia yale yale ambayo yeye ndivyo alivyoishi. Kama atakuwa ni mwanachama wa tarika na amehudhuria mazishi ya watu kafanya zogo lile, atafanyiwa zogo vile vile, ndivyo alivyoishi. Na kama yale yakifanyika mbele ya macho yake hakuyakataza, basi na yeye anamgoja vile vile, atafanyiwa na yeye vile vile. Labda aonekane kakataza sana, huenda akamstahi watu, jamani nye mtu wa sunna huyo, jamani nye sauti msiinue leo, jamani nye kapinga sana mambo haya huyo. Huenda watu wakatokezea kumstahi pale. Kadiri utakavyoishi ndivyo vile vile siku ya kufa kwako utafanyiwa mambo bwana. Ikiwa una usulu khurafati, basi utajionea mwenyewe. Wakati huo utakuwa mdomo ushafumbwa, watamani kuwakataza watu hawakataziki, hata ukiwakataza wakati ule hawakusikii. Hapa chini pana maneno kidogo ambayo ameeleza Imamu Nawawi, ni uzuri sana kuyaangalia maneno haya. Tuliposema wali anna fihi tashabbuhan bin nasara, na kwa sababu katika kuinua sauti kwa dhikri yoyote ni kujishabihisha Waislamu na manasara, fa innahum, kwani wao manasara, yarfauna aswatahum, ndiyo wanaonyanyua sauti zao, bishaiin min anajilihim, kwa kitu chochote kile katika kwaya. Wataitafuta kwaya yoyote pale iliyomo katika Injili waitumie wakati wa kwenda na jeneza lao pale.
Wa adhkarihim, na dhikri zao za mambo ya kidini yao wenyewe, utawakuta wanaitikia itikia, mmoja yuko mbele pale anasema na wengine itikia huko. Tena wanakwenda maa tamtiti, pamoja na mdundo, lazima waweke mdundo. Na Waislamu wamefuata mambo yale, wakikosa mdundo pale jeneza linakuwa ndio la kupigiwa ngoma. Watalhini, na kuweka luhuni. Luhuni ni sauti za nyimbo. Watahazini, na kuweka sauti za huzuni. Wao wanakwenda kwa sauti za kulia, za kumtoa mtu machozi. Tamaki sauti zimekuwa zimepandana pale za dhikri zao hizo, kwaya zao hizo, na wengine wanapita akilia, sauti zimeinuka. Kwa hakika huo ni uovu uliokuwa katika uovu mkubwa. Kuinyanyua sauti yoyote ile wakati wa kwenda jeneza ni uovu bwana, na hawayafanyi wenyewe wanavyuoni mambo hayo bwana, isipokuwa hawayakatazi tu, yanafanywa mbele ya macho yao, lakini wao hawasikii. Atainuka mtu na ujinga wake, usikie sauti yenyewe anayoinua, sijui namna gani wallahi. Mtume mzuri, alafu alobakia Allahumma salli ala Muhammad, huku jeneza linakwenda linapokelewa. Mtume mzuri. Mwingine dhukurullah, yani mtajeni Mwenyezi Mungu, usikie zogo tena hapo alobakia. Alimradi kila namna ya fujo tokea hapo. Wa haki mtume jinsi kadha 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 kadha, watu wanamsalia mtume hapo. Kila sauti itakayomjia mtu lolote atalisema pale wakati ule akadha. Sasa tuangalie Imamu Nawawi nambari 1 chini anazungumza nini kuhusu habari hii. Manake tukisema sisi mara nyingi tunakuwa wale ni Wahabi, wale hawampendi mtume, wale ni watu ambao mabidaa. Jina letu linakuwa ni kutupiwa ule uovu wa bidaa, ndo sisi. Lakini sasa kuna maneno kayazungumza mwanachuoni wa Kishafii al-Imamu Nawawi, mwanashafi mkubwa, na hakuna mwanashafi asomtambua Imamu Nawawi kwa sababu yeye ndo aliokusanya hadithi kwenye kitabu akakiita Riyadhus Salihin chake yeye Imamu Nawawi. Kwa hivyo yeye ni Al-Habib, anapendwa sana Imamu Nawawi. Hebu asikilizwe Imamu Nawawi anasema nini kuhusu habari ya kuinua sauti wakati wa kwenda na jeneza. Labda watu watashtuka kwamba hata Imamu Nawawi kasema hivyo, labda watashtuka watu wakati huo. Lakini kwa sisi tu, sisi ni nani? Sisi kwao ni Wahabi, sisi kwao ni bid'a, sisi kwao ni watu ambao hatumtaki mtume. Yaani wao waliokwenda kinyume na sheria ya Muhammad, wao ndio vipenzi vya mtume. Ati sisi tunaogombania mwendo uwe ni ule wa mtume, sisi tumekuwa ndio maadui wa mtume. Mambo yamekwenda kinyume nyume. Qala an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, amrehemu Mwenyezi Mungu mtukufu. Wapi kayasema maneno hayo? Isijekuwa labda tumefumba fumba tu tukasingizia uongo tu. Albani anasema kayasema kwenye kitabu mashuhuri chake Imamu Nawawi, amekiandika kitabu fil Adhkari. Kitabu chenyewe amekiita Adhkari, maarufu kitabu hicho Adhkaru Nawawi. Kitabu hicho Imamu Nawawi ameweka dhikri za mtume tokea anapoamka asubuhi mpaka anapolala usiku, yote mambo ya mchana kutwa yale, kila kitu ana dhikri yake mtume anaifanyia. Akiingia chooni, akitoka chooni, akivaa nguo, akivua nguo, akishakusali, akitaka kwenda, akiingia sokoni, alimradi kila jambo alifanyalo kuna dhikri yake. Kajitahidi Imamu Nawawi kukusanya dhikri zile. Kitabu mashuhuri hapa kwetu sasa hivi viko vingi sana, na kama atakitaka mtu hata dukani kwetu pale kwenye Islamic Recording Center, akitaka mtu apite pale aseme nataka Adhkari Nawawi, ipo dukani kwetu pale. Sahifa kwenye kitabu hicho ni nambari 203. Imamu Nawawi amesema hivi: wa'lam, nataka utambue ewe ndugu Muislamu, wa'lam, tambua ewe ndugu Muislamu, Anna sawaba, ya kwamba jambo lililosibu, jambo la kweli, jambo lililokuwa ndilo, walmukhtara, na lililochaguliwa na wengi, ingawa kuna ubishani wako waliotia logic pale, twainua dhikri hapa kwa sababu watu wanazungumza, sisi tunawanyamazisha, wengine wasema hivi, wengine hivi. Basi anna sawaba, katika yote yasemwayo, jambo lililosibu, walmukhtar, na lile ambalo limechaguliwa, wama kana alaihi salafu, na lile ambalo kulikuwa na mwenendo wa wale waliotangulia mwanzo, yani masahaba radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, jambo lilokuwa ndilo bwana ambalo mpaka masahaba walikuwa nalo, asukutu ni kunyamaza kimya, fi hali asairi, katika hali ya kwenda maal janazati, pamoja na jeneza. Jambo lilosibu asukutu ni kukaa kimya. Nani huyo? Al-Imamu Nawawi asema hivyo. Haya, na yeye sasa aanze kupata jina la Wahabi, labda kabadilika, ameshakuwa Wahabi Imamu Nawawi sasa vile vile naye anazuia dhikri isitoke katika jeneza vile vile wakati kwenda nalo. Imamu Nawawi huyo anaendelea. Imamu Nawawi anasema fala yurfa'u sautun, basi isinyanyuliwe sauti yoyote, biqiraatin, kwa kisomo cha Qur'ani, si pahala pake hapo, wala dhikrin, wala kumtaja Mungu hapo hapafai, wala ghairi dhalika, wala sauti nyingine yoyote haifai pala. Imamu Nawawi huyo akaendelea kusema wal hikmatu, na iko hikma ya kunyamaza kimya, si bure bure tu. Wal hikmatu fihi, na hikma iliyopo ndani yake wakati wa kwenda na jeneza. Kwa nini ubaki kimya? Hikma yake anasema dhahirun, iko wazi wazi. Dhahiratun, hikma yake iko wazi wazi. Wa hiya, na hikma hiyo, annahu askanu li khatirihi, kukaa kimya kutaweza kutuliza mtu mawazo yake. Akiinua sauti ile akili yake itakuwa inakwenda kwa mujibu wa pumzi zake, afatane na wale watu kwa sauti ya kuitikia. Hayupo tena katika jambo la usalama katika fikra yake kufikiria mauti yale. Sasa anafikiria inakuja dhikri gani baada ya hii, na dhikri hii hawa pumzi zao ni kubwa sana, wenzangu wanakwenda kwa pamoja, wanakwenda kwa spidi, mie pumzi zangu ndogo, tahamaki anakuwa anapitwa pitwa njiani, watu wako huko, yeye yuko huko. Kama ni suratu Yasini, yeye yuko nyuma, watu wako mbele. Sasa baadhi ya aya inabidi aziachilie mbali, afukuzie watu wanavyokwenda. Hayo ndiyo yanavyopatikana mambo hayo, hawendi kwa pamoja watu, maana pumzi zao mbalimbali. Kila ukienda mazikoni, jaribu kuikusanya fikra yako yote uiweke pale, kwa sababu waman arada wa'idhan, anayetaka waadhi aonywe aonyeke, falmautu yakfihi, mauti yatamtosha kuwa ni mawaidha makubwa sana. Kwa hivyo pale fikra yako yote uyafikirie mauti. Mwenzangu amemalizika mwisho wake, kishapata husnul khatima, amefia kitandani, amefia kwa shahada, na amepata watu wa kumsitiri, na hivi kasaliwa, na hivi anazikwa. Da, mwisho wangu mimi utamalizikia wapi? Nitakufia pahala gani? Je, nitakapokufa nitapata kalima ya shahada mie? Na halafu kina nani na nani watasimamia mambo yangu mie ya kukosha kwa mwili wangu, ya kusalia? Leo mwenzangu hapa kasaliwa na fulani, fulani ndo imamu wake hapa, kapata bakti ya fulani kumsalia hapa. Unaleta tafakuri ya mauti bwana. Wa huwa almatlubu, anasema Imamu Nawawi, na hilo la kuleta fikra kwa ajili ya mambo ya jeneza ndilo jambo litakiwalo kila unapokuwa mazikoni. Fikra yako yote imezama pale tu. Akija mtu atakuzungumza na wewe, mkwepe, sogea kando. Ukimfahamu kwamba nyinyi na mambo mengi ya kuzungumza, kuna mipira, kuna siasa, kuna biashara. Ukishaanza kumwona huyu nikikaa naye tutaleta biashara zetu hapa, itabidi tuzungumze siasa zetu hapa, itabidi tuzungumze mpira wetu hapa, basi bora umkwepe uende pahala pengine, ili fikra yako kwa muda wakati wote ule iwepo katika jambo la mazishi tu. Wa huwa almatlubu, na hilo ndo jambo litakiwalo. Fi hadha alhali, katika hali kama hii ya kuwepo mazikoni pale, hasa katika kwenda na jeneza. Fahadha huwa alhaqu, Imamu Nawawi anasema hili ndo jambo la haki, hili ndo jambo la haki. Kisha anasema wala taghtaru, usije ukadanganyika Muislamu ndugu yangu, bikathrati, kwa sababu ya wengi, man yukhalifuhu, wanaokwenda kinyume na mwendo huu wa kwenda na majeneza kimya kimya. Fala taghtaru, usije ukadanganyika ukaona da, sasa jambo hili kama halifai, wewe tizama huu umma ulivyo, na hapa pana na nani, pana mashehe gani na gani, hapa hawa wote hawa hawajui kama vibaya hivi. Usije ukadanganyika na jambo hilo. Faqad qala amesema Abu Ali Al-Fudailu, Abu Ali Al-Fudailu ibn Abbasi radhiyallahu anhu amesema ya kwamba maneno aliyosema ma maanahu ni katika maneno ambayo hayo niliyokuambia mimi ndiyo sawa sawa na maneno hayo aliyosema yeye. Kasemaje? Amesema ilzam turuqal huda, Muislamu jilazimishe kufuata njia za uongofu. Wala yadhurruka qillata salikina, wala isikudhuru wewe qillatu salikina, uchache wa waliokamata njia ya uongofu. Usije ukaona mbona kidogo lakini hawa. E bwana we, uongofu madamu umekuthibitikia, kauli za mtume zipo, Qur'ani ipo, usiogope kwamba wanaofuata uongofu ni wachache. Siku zote katika dunia Mwenyezi Mungu anasema wa qalilum min ibadi yashakur, ni wachache sana katika waja wangu ndo wanaonishukuru mimi. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, hawafati wengi isipokuwa fikra, dhana tu. Nadhani nikitia hivi hapa itakuwa vizuri, nikifanya hivi hapa nitapata thawabu. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, jambo la dhanna katika dini halisaidii kitu. Yataka vile ambavyo Mtume Muhammad kaileta vipi dini, uifate vile ambavyo ameleta yeye. Kwa hivyo wala yadhuruka qillatu salikina, isije ikakudhuru wewe uchache wa walioshika njia ya uongofu. Watu wengi wanababaika hapa, wanaona wengi wanafanya, kwa hivyo hoja yao mbona wengi wanafanya, isikudhuru wewe. Akaendelea kusema huyu Abul Fudaili, wa iyyaka wa turuqu dhalala, tahadhari wewe na njia za upotofu. Wala taghtaru, usije ukadanganyika, bikathrati lhalikina, kwa sababu ya wengi wa walioangamia. Usije ukaona hawa ni wengi ukafata na wewe vile vile, usifate wengi. Qul la yastawi alkhabithu wattayibu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Muhammad sema hayawezi kuwa sawa mazuri na mabaya. Walau aajabaka kathratul khabithi, hata kama utakuvutia ukupendezeshe wingi wa ubaya, wewe usijali, kizuri kitabaki pale pale, japokuwa wachache ndio wanaokifuata. Tayib, wala taghtaru, na wala usibabaike ukadanganyika, bikathratil halikina, kwa sababu ya wengi wa walioangamia, ukaona madhala wamekuwa wengi hawa, bora na mimi niangamie vile vile, utakuja kupata hasara. Hayo ni maneno ya huyo Abul Fudaili. Kisha akasema tena Imamu Nawawi anaendelea, anasema waqad rawaina, tumesimulia sisi fi Sunanil Baihaqi, katika kitabu cha Sunanil Baihaqi tumesimulia maneno ma yaqtadhi, ambayo yanahukumu moja kwa moja ma qultuhu, yale ambayo niliyosema mimi, na kule katika Sunani al-Baihaqi naye kasema hivyo hivyo. Hapo Imam Nawawi yushiru ila qauli Qais ibn Ubad, anaashiria kwenye maneno ya Qais ibn Ubadi, anaashiria kule vile vile. Wa amma ma yaf'aluhu aljahala, sasa anasema Nawawi, ama haya wanaoyafanya wajinga, maana wenye ilmu zao hawafanyi bwana. Makosa yao wenye ilmu ni kwamba hawawakatazi, hawawaambii jambo lilokuwa ndilo, lakini waone wenyewe wenye ilmu kuingia katika zogo hilo. Wenye ilmu hawafanyi hivyo. Wale wajinga wajinga watupu ndio utakuta mambo kama hayo. Wa amma ma yafaluhu aljahala, ama yale wayafanyayo wajinga, min alqiraati, kuanzia kisomo cha Qur'ani, ala aljanazati, kwenye jeneza, ni ujinga. Hayo wanayafanya wajinga watupu. Bidimashqi, anasema Albani hasa, yani Imam Nawawi,
Hasa katika miji ya Damascus, huko ndo zaidi mambo hayo. Lazima pasome Qur'ani katika jeneza pale. Hawakubali watu kuondoka jeneza pale. Na hata wakati kwenda nalo vile vile wanakwenda na huku Qur'ani inasomwa pale, si pahala pake Qur'ani wakati huo hapo. Wa ghairiha, na mengineyo sio kuwa kisomo cha Qur'ani, min alqiraati, katika visomo mbalimbali, bitamtiti, kusoma kwa midundo na sauti moja na pumzi moja, wa ikhraji alkalami, na lazima hapo itapatikana kuyatoa maneno ya Mwenyezi Mungu an mawadhihi, kwenye muweko wake na kuyapeleka kwingine kabisa. Lazima kuna mtu atavuta pasipovutwa, maana pengine Qur'ani haisomi barabara, pumzi ile ya pamoja, wako wengine wanaharibu Qur'ani, wanakosea, wanatia shada pasipokuwa na shada, wanaweka he pahala pa he, imekuwa tabu pale, ni vurumai tu, vurugu tu. Jambo hilo fa haramu, ni haramu bijimai ulamai, kwa mkusanyiko wa makubaliano ya wanavyuoni wote, anasema Imam Nawawi. Anasema pia vile vile, waqad awdahtu qabhahu, mimi nimeuweka waziwazi ubaya wake jambo hili, wa ghilza hurmatihi, na ugumu wa uharamu wake nimeuweka vile vile, wa fiska, na uovu wa uchafu, man, kwa mtu ambaye tamakkana min inkarihi, ilimuwezesha kuyakataza haya, sauti anayo, na pengine akisema yeye basi watu watayaacha. Kwa hakika uovu mkubwa unapatikana man tamakkana min inkarihi, yule ambaye inamuwezesha kabisa kuyakataza hayo, lakini falam yunkirhu, asiyakataze hayo. Mimi nimeyataja fi kitabin, ndani ya kitabu Adabul Qiraati, adabu za kisomo, humo nimeeleza mengi. Kisha akasema Imamu Nawawi katika kumalizia, wallahu almusta'anu. Haya mambo anasema Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutakwa msaada. Nani utamwambia haya ayakubali? Na aseme Nawawi hapa, na aseme na mtume Mwenyezi Mungu vile vile hapa. Watu watakwambia mwachilie mbali Nawawi, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu je? Sisi ni watu wa tarika, tuachie kama tulivyo. Sisi watu madhehebu kadhaa kadhaa. Hapa hata mtume gani aseme hapa, asikilizwe hapa. Huyu ni Imamu Nawawi, kajionea ukweli, anabainisha ukweli ulivyo. Hili jambo la kukaa kimya ndo jambo la sheria ya kwenda na jeneza la Waislamu. Tunakwenda sasa kurejea tena pale pale tulipondokea kwenye nambari moja ile, hata tukateremka chini katika Imamu Nawawi. Anasema Albani sasa, wa aqbahu min dhalika, na yaliyo mabaya zaidi katika hayo ya kuinua sauti na kwenda na moto, baya zaidi tashyi'uha, ni kule kuyashindikiza majeneza ya Waislamu bilazfi, kwa sauti za nyimbo bwana, tena ala alalati, watu wanatumia vyombo, ala gani hizo? Almusiqiya, za muziki hasa, pengine iko fluti pale inapulizwa pale kwa namna ya huzuni kubwa, na waliobaki pengine wanaitikia nyuma huku, chombo kinanda kipo pale, na huenda baadhi ya miji ukaona imeingia mpaka ile fila voailini hasa imeingia, na mwingine amekamata kodian anapiga. Vyombo vya muzika hutumika wakati wa kwenda na majeneza. Kwetu hayo pengine bado kidogo tu kufika kwake, lakini hayako mbali, kwa sababu mikono, makofi yanapigwa, majeneza yanapigwa, midundo ya mikoromo ya vifua inapigwa. Sasa imebakia chombo cha muziki, na hayo pengine hayako mbali. Watu karibu watachukua matarumbeta, fluti katika madufu yale, watakwenda nayo katika maziko vile vile, hususan anapokufa mtu wao, watu aliye katika mwenendo wao, we wakati huo ndio utaona fujo kubwa sana. Anasema amamaha, mbele ya majeneza kuna kuwa na vinanda hivyo, azfan hazinan, zinakuja sauti za muziki na nyimbo za huzuni, kama yufalu, kama inavyofanywa hayo, fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji alislamia, tena ya Kiislamu miji yenyewe, na hakuna wamfataye, si mtume, si khalifa, si sahaba, si tabi'i, wala si imam, isipokuwa taklidan lilkufari, ni kwa kuwafata makafiri. Wameonekana makafiri wamefaidi sana wanapokwenda katika mazishi, basi kwa hivyo Waislamu wamefata vile vile.
Pia Albani anasema vile vile hapa kama alivyosema Unawi, wallahu almusta'anu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuombwa msaada. Mambo mengine kwa hakika yanaonekana kama kwamba hayataondoka tena duniani, basi iliyobakia ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuombwa msaada. Fujo iliyopatikana katika mazishi, kwa hakika Mwenyezi Mungu amedharauliwa sana sheria yake katika mazishi. Mtume Mwenyezi Mungu ameonekana hana maana katika jambo. Mtu akifa kwa hakika kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, katika pahala dini ya Mwenyezi Mungu iliyovurugwa ni katika mambo ya mazishi. Hapa pahala kwa hakika dini imevurugwa sana. Yataka watu wajitahidi kweli kweli kuitakasa dini yao. Mara tu mtu anapokufa, kwa hakika hupatikana mambo mengi sana. Tunakwenda sasa katika nukta nambari 49 ambayo inasema wayajibu al-isra'u, na inalazimika kuwa ni wajibu kufanya haraka fi sairi biha, katika kwenda nalo jeneza. Watu wachapue mwendo, wasipite wakiyongayonga. Kule kuyongayonga polepole kule ndo kunasababisha halafu baadaye ile midundo ya dhikiri na hivi na hivi, ili ule mwendo kama watachapua mwendo watu, kwa hakika watu wa kutoa sauti pale unawapa tabu, hawawahi. Kwa hivyo wayajibu al-isra'u, inalazimika kwenda haraka haraka fi sairi, katika mwendo, biha, na hilo jeneza. Lakini mwendo wenyewe sivyo wanavyofahamu baadhi ya watu wengine. Watu wengine wamefahamu kwamba wakimbia nalo mbio. La, kukimbia nalo mbio makosa. Iwe sairan duna ramali, ni mwendo uliokuwa chini ya kutrot, chini ya kukimbia. Hukimbii bali mnakazana tu chap chap, mwendo unakwenda, mnapokezana mbio mbio, lakini hamwendi mbio kabisa. Wa in takun ghaira dhalika, hapana, duna ramal. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo ahadithun, kuna hadithi nyingi zimekuja zikatolea ushahidi. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, kauli ya Mtume isemayo asri'u bil janaza, fanyeni haraka mnapokuwa na jeneza, mwende mbio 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 mbio, kwa maana ya kukazana mwendo wa kasi. Fa in taku salihatan, kwani mlichokibeba aidha mtakidhulumu au mtakuwa mmejitwika mzigo mbaya sana, muutue mbio mbio huo. Mkifanya ulegevu, basi fa in taku saliha, kama jeneza hilo likiwa ndani yake kuna mja mwema, fa khairun tuqaddimunaha alaihi, kule kwenda kwa haraka itakuwa ni kheri ambazo yeye mnamtangulizia aziwahi upesi upesi, anapapenda pale anapokwenda, anakuhimizeni jamani, mwanichelewesha, napapenda, kashaonesha pahala gani wanakokaa. Wa in takun ghaira dhalika, na kama itakuwa mja wenyewe aliyomo ndani ya jeneza si katika mwema, basi mjijue wabebaji, fasharrun, hiyo ni shari, tadaunahu an riqabikum, ambayo nyinyi mnaiweka katika shingo zenu. Ni shari mnaiweka katika shingo zenu, upesi upesi kaitueni. Hadithi hii akhrajahu Shaykhani, wameitoa mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wasiyaku li Muslim, na uchungwaji wa maneno kama walivyokuja hapo, Muslim ndio aliochunga. Wa ashabu sunani al-arba'a, na watu wa sunna wanne vile vile wameitaja hadithi hii. Wasahahu at-Tirmidhi wa Ahmad, na akaisahisha Tirmidhi na Ahmad wao wakasahisha, wal Bayhaqi vile vile wameisahihisha min turuqin an Abi Huraira, katika njia zake nyingi hadithi ambazo zote zimepatikana kutokana na Abu Huraira. Walahu hadithun akhar, na Abu Huraira anayo hadithi nyingine binahwi, kwa mfano kama hiyo alati, ambayo hadithi hiyo itakuja baadaye mbele. Tunaondoka katika ukurasa wa 71 sasa tunakwenda ukurasa wa 72. Athani, hadithi ya pili, kauli ya Mtume isemayo idha wudhi'atil janazatu, wakati litakapowekwa jeneza, wahtamalaha arrijalu, na wakalibeba wanaume tayari kulipeleka makaburini, ala a'naqihim, juu ya shingo zao jeneza wamelibeba. Basi Mtume anasema fa in kanat saliha, ikiwa jeneza hilo aliyomo ndani ni mja mwema, qalat, husema qaddimuni qaddimuni, jamani nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Lakini tu wabebaji hawasikii. Mwenyewe Maiti anahimiza qaddimuni, qaddimuni, nitangulizeni, nitangulizeni, kwa maana nipelekeni mbio mbio. Wa in kanat ghaira salihatan, na kama atakuwa mja wenyewe si mwema, qalat, husema jeneza kwa yule aliyomo ndani yake, ya wailaha, e ole wake mja mimi leo. Aina yadhhabuna, hawa watu hawa wapi wanalipeleka biha jeneza hili, wapi nalo? Anaanza kuona kupanda na kushuka, mabonde mabaya mabaya, moto unang'ara, alimradi wale walinzi wa moto wameghadhibika, kila mmoja na silaha mkononi. Sasa hapa ndipo anapolia ya wailaha, e ole wake leo mie, aina yadhhabuna biha, wapi wanalipeleka jeneza hili? Na wakati anayasema hayo maiti ndani ya jeneza, yasma'u sautaha, awanaisikia sauti yake, kullu shay'in, kila kitu, illa al-insanu, isipokuwa mwanadamu tu ndo amepigwa ribit katika mashikio yake, hawezi kusikia sauti itokayo ndani ya jeneza. Lakini kuku wanaisikia, mbwa wanaipata, punda, ng'ombe, mijiti yote inapata sauti hiyo, mimea inapata sauti hiyo, hata bahari inapata sauti hiyo, na viumbe vyote hubakia vimekaa kinywa wazi, vimeshtuka. Lu, leo nani huyu anapelekwa huku? Nani kafa leo? Mtu gani huyu? Maana sauti anasikia ya vilio, ya wailaha aina yadhhabuna biha, analia mtu, ya wailaha, e ole wake mie leo, wanalipeleka wapi watu hili leo? Sauti itokayo ndani ya jeneza kwa masikitiko, ya wailaha, e ole wake mie leo, aina yadhhabuna biha, wapi wanakwenda nalo watu dude hili leo, mimi wananipeleka wapi leo? Yasma'u sautaha kullu shay'in, huisikia sauti yake maiti huyo kila kitu duniani, illa al-insanu, ila mwanadamu. Walau sami'a, na laiti kama wangeisikia sauti hiyo, la sa'iqa, binadamu angezimia, asingeweza kuchukua kabisa. Ni sauti inayotisha, ni sauti inayoonyesha ameshakata tamaa kabisa maiti aliyomo ndani ya jeneza lile, keshakata tamaa kabisa kabisa. Utamuonea huruma, utamuonea imani, sauti anaitoa mpaka inakauka kabisa, hawezi kusema tena. Sauti hiyo inakatika katika kila mara na kwikwi inakatika kila mara, na mtu kama anaonekana kwamba kazama kwanza katika bahari, kisha kaja juu tena kalia tena, sauti yake inakatika katika kutokana na mambo aliyonayo. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hiyo kaitoa Bukhari والنسائي والبيهقي وأحمد na Ahmad vile vile. An Abi Sa'id, hadithi imetokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Waziyadatani, na ziada mbili zilizozidi katika hadithi hii ambazo katika riwaya nyingine hamna. Ziada hizo alizopokea linasai, Imam Nasai, walil Baihaqi minhuma, na katika Baihaqi kutokana na ziada mbili hizo, yeye yake al-ula ni ya mwanzo, wali Ahmad al-ukhra, na Ahmad yeye kaipata ziada nyingine ile. Wayushhidu liziyadati al-ula, na inatoa ushahidi kwa ajili ya ziada ya mwanzo, hadithu Abi Huraira, hadithi ya Abi Huraira annahu qala, kwamba yeye kasema, hina hasarahu almautu, hina hadarahu almautu, wakati alipomhudhuria mauti. Abu Huraira alisema katika maneno ambayo tumetaja nyuma, kasemaje? La tadribu alayya fustatan, musinifanyie mimi juu yangu hema. Wala tattabi'uni bimajmarin, wala msifate jeneza langu mimi, msinifuate mimi kwa mafukizo yoyote yale ya moshi au makana hivi. Waasri'u bi, nafanyeni haraka mnapokwenda na maiti yangu mimi. Fa inni sami'tu rasulallah, kwani mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema hivi, idha wudi'a ar-rajulu salihu, wakati anapowekwa mja mwema, ala saririhi, juu ya kitanda chake, yani jeneza, qala, huwa anasema qaddimuni, qaddimuni, jamani, haya haya haya, msichelewe, nipelekeni, nipelekeni. Alhadithu, hiyo hadithi imekuja nahwuhu, mfano wake.
Lakini imekuja duna kaulihi, bila ya kuwemo yale maneno yasma'u sautaha kullu shay'in, maneno yale kwa hakika hayakuwemo katika riwaya hiyo. Akhrajahu an-Nasa'i, kaitoa an-Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihihi, na Ibn Hibban kaitoa katika sahihi yake, wal Baihaqi wa Tayalisi, na hawa mabwana wawili Baihaqi na Tayalisi pamoja na Ahmad wameitaja vile vile biisnadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abdurrahman ibn Jawshan, kutoka kwa Abdurrahman ibn Jawshan qala, amesema kuntu fi janazati Abdurrahman ibn Samura, nilikuwepo mimi nimehudhuria katika jeneza la mwenzetu aitwaye Abdurrahman ibn Samura. Faja'ala Ziyadun, akawa bwana Ziyadi, wa rijalun min mawalihi, na kuna watu wengine vile vile katika wale ambao ni warithi wake katika mawalii wake, yamshuna ala aqabihim, walipokuwa wanakwenda na jeneza walikuwa wanakwenda juu ya visigino vyao. Kuna mambo duniani. Katika jeneza bwana, kuna watu kaa mbele kule wakawa wanakwenda kwa visigino, yani kinyume nyume, amama sariri, mbele ya kitanda pale kuna watu wanajipanga mstari hivi na wanakwenda kinyume nyume kwa mwendo wa pamoja, mwendo wa mdundo. Utafikiri wamo katika jambo la fensi vile, au katika kichekesho gani cha dunia, katika furaha gani sijui, na ilhali ya kuwa mwenzao anapiga makelele juu, jamani kadimuni kadimuni, watamchelewesha pale. Kuna watu wanakwenda kwa visigino bwana, thumma yakuluna, kisha wanapita wakisema ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubarikini kwa mdundo, yani ruwaidan ruwaidan, barakallahu fikum. Wanaambiwa wanaokwenda jeneza pale, pole pole, taratibu, nendeni taratibu. Tazama, Mtume kasema vingine, watu wasema ruwaidan ruwaidan. Tena wanatokia baraka, hasa wanaochukua jeneza lile wanawaambia barakallahu fikum. Shetani ameingia kati vibaya katika jambo la mazishi bwana, kaharibu kila kitu. Sasa huyu Abdurrahman bin Samura ndo aliokufa. Huyu Abdurrahman bin Jaushan anasema mimi nimehudhuria mazishi hayo. Basi mara kwa ghafla, falahiqahum Abu Bakrata, kuna sahaba wa Mtume pale aitwaye Abu Bakrata, huyu jina lake Nufai ibn al-Harith. Huyu bwana akatokezea ghafla njiani, fi baadhi sikakil Madina, katika baadhi ya vichochoro vya Madina vile, akawakuta watu wanakwenda na jeneza kinyume nyume, wako mbele pale na wanasema ruwaidan ruwaidan barakallahu fikum. Katokea sahaba Mtume pale Abi Bakrata, au kwa jina jingine Nufai ibn al-Harith. Basi fahamala alaihim bilbaghla, akawapandia juu yao nyumbu, kaona hawawahi, akawapandia mnyama akawafukuzia. Sasa washadda alaihim bisauti, alipofika pale akawakaza kwa viboko barabara walioko mbele pale, ruwaidan ruwaidan, kawatandika bakora pale pale. Waqala, huku anawaambia khallu, haya tawanyikeni, ondokeni hapa. Walladhi akrama wajha Abi Qasim, kisha akawapa ushahidi, sikupigini kwamba ninakuoneeni, sikupigini kwamba ninachafua hapa maziko yenu ya mtu wenu wenyewe, mimi naingilia kati hivi kwamba nyinyi mnafanya haya hapa Madina penyewe, tena katika zama ambazo masahaba wa Mtume hawajamalizika bado. Wakati huo watakuwa hawapo hao, mtafanya nini nyie katika kwenda majeneza nyinyi? Akawaambia walladhi, naapa kwa yule ambaye akrama wajha Abil Qasim, kautukuza uso wa baba yake Qasim. Nani huyo baba yake Qasim? Sallallahu alaihi wasallam, mtume huyo. Anasema naapa kiapo hicho kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu ambaye akrama wajha Abil Qasim, ameutukuza uso wa babake Qasim, yani sallallahu alaihi wasallama. Laqad raaituna, tulijiona sisi ala ahdi rasulillahi, katika wakati wa zama za mtume, lanakadu an narmula, Tunakurubia twende mbio, biha, na hayo majeneza, ramalan, mbio hasa tunakwenda nayo majeneza haraka haraka, nusra twende mbio, inakuwa chupu chupu kukimbia mbio. Nyie mnasema ruwaidan ruwaidan, kawatandika bakora, kawaambia tawanyikeni hapa. Kisa hichi akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daudi hadithi hiyo, والنسائي والطحاوي والحاكم والبيهقي والطيالسي Ahmad. Waqala al-Hakim, Hakim akasema sahihun, hadithi ni sahihi. Wa wafaqahu Dhahabi, na akamwafiki Imamu Dhahabi katika kuitaja kuwa sahihi. Wa min qablihi, na kabla yake An-Nawawi, hata Imamu Nawawi vile vile amewafiki kaitaja fil Majmu'i, kwenye kitabu Majmu'i. Chini kuna maelezo kidogo chini ya mstari hapo nambari 1, anasema waqala fihi, akasema Imamu Nawawi ndani ya hadithi hiyo humo kwenye Majmu'i.